Anatakiwa.
We are telling the Lord this afternoon,
Tunaambia Bwana mchana wa leo,
we are coming with what you have.
tunakuja na kile ambacho tunacho, tunakuja na tunacho.
We are coming what we have. You have given us prayer.
Umetupa ombi, umetupa imani, umetupa imani.
You have given us faith. You have given us praise. We are coming before you that we are stopping any Goliath.
Tunakuja mbele zako na tunazuia chochote,
We are stopping any Pharaoh.
tunazuia Farao yeyote,
We are stopping anything that is making us stagnate.
tunazuia chochote ambacho kinatufanya tukwame.
There is nothing that is going to threaten us.
Hakuna kitu kinaenda kututishia.
If you know there is something you want stable,
Kama unajua kuna kitu ambaye hajasimama thabiti,
you want something to stabilize,
unataka kitu kisimame thabiti,
something might be giving you sleepless nights.
kitu kinaweza kuwa kinakukosesha usingizi usiku, unashangaa itakuwaje.
You are wondering, how is it going to be? We are going to pray about that.
Tunaenda kuiombea.
That is the prayer.
Hiyo ndio ombi.
So I want you to think about something that is threatening you.
Nataka ufikirie kuhusu kitu ambacho kinakusumbua.
Who is this Goliath that has just come into your life?
Ni nani ambaye amekuja tu maishani mwako?
Who is this that is looking down upon you and threatening your position?
Ni nani huyu ambaye anakudharau na pia anatishia sehemu yako?
Who is this that wants to sit on you? Yet it is you to sit on him.
Ni nani anataka kukalie?
We want to pray against that.
Tunataka tuombe kinyume na hilo.
And we are saying, God, it is now your time to speak. We are saying it is now the time for the Lord to speak.
Tunasema ni wakati sasa wa Bwana kuzungumza.
Let the Lord speak.
Wacha Bwana azungumze.
Anybody with anything
Yeyote ambaye kuna jambo ambalo,
that is behaving like a Goliath somewhere,
chochote ambacho kinakuwa kana kwamba ni Goliathi mahali, kitu ambacho kinakaa kama Farao mahali,
anything that is behaving like a Pharaoh somewhere, anything that is threatening him or her somewhere,
kitu ambacho kinaonekana kama madhabahu mahali,
we want to raise up our hands in surrender
tunataka tuinue mikono yetu juu kwa ajili ya kusalimisha, ili kwamba tuombe.
so that we pray. We pray that, Father, it will never be the same.
Tunaomba ya kwamba Baba, haitabaki jinsi ilivyo, haitakuwa jinsi ilivyo.
It will not be the same.
Hallelujah. We thank you, Father. Tunakutukuza Jehova na Mungu ishio milele. Wana wako hawa Bwana walio mbele zako Jehova, wanakabidhi hilo hitaji mbele zako Mfalme na Mungu ishio milele, ili Bwana Mungu uishie milele ukapate kuwapa jawabu. Wamelipokea neno lako kutoka kwa mtumishi wako Jehova Mungu uishie milele, na wanaliamini ya kwamba Bwana Mungu uishie milele hilo neno limeyafikia maisha yao, na katika jina la Yesu Kristo, chochote kilicho kinyume na maisha yao ambacho Bwana ni tishio katika maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo tunasimama katika pengo, ewe Mfalme na Mungu uishio milele, na kunena na hicho kitu na kunena na hayo na hilo hali ambalo Bwana Mungu wana wako wanalolipitia ambalo liko kinyume na maisha yao, katika jina la Yesu Kristo tunalipinga kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunalipinga, alitafanya kazi maishani mwao. Huyo Goliathi Bwana Mungu amekuwa tishio katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo atasimama mahali pako patakatifu na kupigana na watoto wako, na kupigana na watumishi wako, na kupigana na watoto wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ewe Mfalme na Mungu uishio milele, huyo Goliathi akaanguka chini kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huyo Goliathi ambaye aliye kinyume na wana wako akaanguke chini katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, hawe ni Goliathi wa magonjwa, hawe ni Goliathi ambao Bwana Mungu ametingiza imani yao, kwa jina la Yesu Kristo akaanguka chini. Hawe ni Goliathi wa Jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, huyo Goliathi wa magonjwa akaanguka chini katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, huyo Goliathi akaanguka chini katika jina la Yesu. Awe ni Goliathi wa mateso katika jina la Yesu akaanguke chini kwa jina la Yesu Kristo. Awe ni Goliathi wa kuhangaika akaanguke chini katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Awe ni Goliathi wa kukosa katika jina la Yesu Kristo akaanguke chini katika jina la Yesu. Awe ni Goliathi, awe ni Goliathi wa maradhi yasiyo na tiba katika jina la Yesu akaanguke chini, akaanguke chini, akaanguke chini, akaanguke chini katika jina la Yesu. Awe ni Goliathi wa kuhangaika na kuteseka na kukosa kazi katika jina la Yesu Kristo. Huyo Goliathi akaanguke chini, akaanguke chini, akaanguke chini katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninanena na kila situation ambayo imeandama watu wako kwa jina la Yesu, huyo Goliathi akaanguka chini katika jina la Yesu. Kila roho ya pingamizi, kila roho ya pingamizi katika jina la Yesu Kristo, tunanena ya kwamba huyo Goliathi akaanguka chini katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunanena kwa imani ya kwamba huyo Goliathi atasimama tena, atasimama tena, atapigana na wana wa Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huyo ni Goliathi atapigana na watumishi wa Mungu, atapigana na watoto wako, atapigana na huyo mama, atapigana na huyo mzee, atapigana na huyo kijana katika jina la Yesu. Atapigana na yeye kwa jina la Yesu, akaanguke chini kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba Mungu, tunasimama kwa neno lako, ewe mfalme na Mungu usio milele, ulimpaka mtumishi wako Daudi kwa ajili ya wana wa Israeli walioteseka muda mrefu bila suluhisho ya maisha yao, ukamteua mtumishi wako Daudi kwa ajili ya wana wa Israeli, maisha yao yakapate kupona, maisha yao yakapate kutolewa katika mateka, maisha yao yakapate kuachiliwa huru. Baba Mungu uliye hai, kuna mtu ambaye amewekwa katika mateka na Goliathi, kwa jina la Yesu ninaachilia uwezo, ninaachilia nguvu za Bwana, ninaachilia roho aliyekuwa ndani ya Daudi akashuke na kuangamiza huyu Goliathi kwa jina la Yesu Kristo. Kila mateka, kila mateka, kila mateka, kila mateka wakaachiliwa huru, wakaachiliwa huru, wakaachiliwa huru, wakaachiliwa huru katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu anaishi milele. Baba na Mungu uliye hai, tunakutukuza, tunakubariki, tunaliinua jina lako, tunalisifu jina lako, ni kwa maana Bwana umetenda sawasawa na imani tulionayo kwa sasa, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Uinuliwe milele, utukuzwe milele, ubarikiwe milele, ni kwa maana umeyasikia na kuyajibu maombi yetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Father, thank you.
Baba, nakushukuru.
You have been present since we began.
Umekuwa nasi tulipoanza.
You gave me this word and I've released it exactly the way you did.
Ulinipa neno hili nami nimeliachilia kama jinsi ulivyonipa.
Let it go a long way to heal your children. I've only been a vessel, and Father, you have used me. Thank you for the ears that were open. How I pray for the spiritual ears.
Your spirit that as your children walk out of this sanctuary, let them be blessed. Nothing will threaten them. We have brought down every Goliath. We have defeated every Pharaoh. Let them walk in freedom. Let them have their peace. Let them be elevated. Let them get back what was taken away from them. Let testimonies come because you would have done it, Father. My Lord, we worship you once again. Thank you, Jehovah. Thank you, King of Glory, for your kindness and for your mercy. As we stand, we are limited. But Father, you will lead us. My Lord, you will elevate us to the levels that you want us to get to. Jehovah, thank you once again for the service that has, Father, that we may know what to do and know how to elevate your name. Just the way David spoke, we will elevate your name wherever we go. Give us the courage.